Katika maisha yako usimdharau mtu yeyote. Katika maisha yako jifunze kuheshimu kila mtu, na heshimu mawazo ya watu wengine. Na pia katika maisha kumbuka kwamba sio watu wote watakao kuelewa. Na kama una maono, kwa maana unapokwenda maono, mtu umeona siku zote haeleweki mwanzoni. Ukiona kama una maono na watu wanakuelewa mwanzoni, hayo sio maono, itakuwa ni mawazo au ni mipango na mikakati. Lakini maono siku zote watu wengine hawataelewa na watakupinga sana mwanzoni, lakini baadaye watakuja kuelewa. Kwa hiyo ambao unapingwa katika kile unachokifanya haimaanishi unakosea. Ina maana kwamba uko kwenye right track, uko kwenye sehemu sahihi. Endelea na Mungu atakusaidia, na sio kila mtu atakaelewa maono yako, lakini wewe kwanza uelewe na Mungu atakupa watu sahihi wa kuelewa maono yako. Endelea mbele.